DW Habari za Afrika.
Kampala. Mahakama ya Katiba nchini Uganda leo imelikataa ombi la kuipindua sheria yenye utata ya kupinga mapenzi ya jinsia moja inayochukuliwa kama mojawapo ya sheria kali zaidi duniani. Akisoma uamuzi huo, hakimu Richard Buteera ambaye pia ni naibu jaji mkuu wa Uganda na mkuu wa mahakama hiyo ya katiba amesema sheria hiyo haitofutiliwa mbali na hakutatolewa agizo la kupinga utekelezaji wake. Sheria hiyo ilipitishwa Mei mwaka jana na kusababisha ghadhabu miongoni mwa jamii ya wapenzi wa jinsia moja, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, Umoja wa Mataifa na mataifa ya Magharibi. Sheria hiyo inatoa adhabu ya hadi kifungo cha maisha kwa watu walio katika mahusiano ya jinsia moja na ina vipengee vinavyofanya ushoga kuwa kosa linaloweza kuadhibiwa kwa adhabu ya kifo. Serikali ya Rais Yoweri Museveni imeitetea sheria hiyo ikidai mataifa ya Magharibi yanaishinikiza Afrika ikubali mapenzi ya jinsia moja. Dakar. Rais mpya wa Senegal Bassirou Diomaye Faye amemteua mwanasiasa mkuu wa upinzani na muungaji mkono wake mkubwa Ousmane Sonko kama waziri mkuu wa nchi hiyo katika uteuzi wake wa kwanza kama rais. Akizungumza mara tu baada ya uteuzi wake, Sonko amesema atawasilisha orodha ya mawaziri anaowapendekeza kwa Rais Faye kwa ajili ya idhini yake. Sonko na Faye walifanya kampeni kwa pamoja chini ya kauli mbiu Diomaye ni Sonko, na Sonko akawataka wafuasi wake wampigie kura Faye ambaye hatimaye alishinda kwa asilimia 54 katika raundi ya kwanza. Sonko alikuwa mpinzani mkubwa wa rais wa zamani Macky Sall na ana umaarufu mkubwa miongoni mwa vijana wa nchi hiyo, ila alikuwa na marufuku ya kushiriki uchaguzi huo kutokana na kesi inayomkabili mahakamani. Nairobi. Serikali ya Kenya imetoa wito kwa madaktari nchini humo kusitisha mgomo wao wa kitaifa ambao sasa umeingia wiki ya tatu na kulemaza huduma za afya katika baadhi ya hospitali za umma. Katika taarifa iliyotolewa na kutiwa saini na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, serikali hiyo imesema kuwa itatimiza baadhi ya matakwa ya madaktari hao. Baada ya wiki tatu za vuta ni kuvuta na serikali kuu, madaktari hao leo wamekataa hela zilizotengwa ili kusitisha mgomo huo. Hela hizo zilikuwa zimepangiwa kugharamia mahitaji ya madaktari, wanafunzi ambao wamehitimu na bado hawajapata fursa kuanza kutoa huduma. Serikali ya Kenya imesema kuwa inataka kutatua mzozo wa sasa na kumaliza kabisa migomo katika sekta ya afya. Serikali imeutaka uongozi wa chama cha madaktari nchini humo KMPDU kuzingatia majukumu yake chini ya agizo la mahakama la mwezi uliopita la kusitisha mgomo huo. Viongozi wa chama hicho lakini wameapa kuendelea na mgomo licha ya agizo hilo la mahakama. Harare. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa leo ametangaza ukame nchini humo kuwa janga la kitaifa. Katika taarifa, Mnangagwa ameongeza kwamba nchi hiyo inahitaji zaidi ya dola bilioni 2 kuwalisha mamilioni ya watu wanaokabiliwa na njaa. Taarifa ya Mnangagwa inafuatia matangazo kama hayo yaliyotolewa na Zambia na mwishoni mwa mwezi wa Februari na Malawi mnamo mwezi Machi, wakati ukame uliosababishwa na hali ya El Nino inayokumba dunia ukileta mzozo wa kibinadamu kusini mwa Afrika. Rais huyo wa Zimbabwe ameongeza kwamba zaidi ya watu milioni 2.7 nchini humo watakumbwa na njaa mwaka huu kwa kuwa asilimia 80 ya nchi hiyo haikupata mvua za kutosha. Na hatimaye Johannesburg. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa maafisa wa tume ya uchaguzi nchini humo kumzuia kugombea urais katika uchaguzi ujao nchini humo. Tume ya uchaguzi ya Afrika Kusini wiki iliyopita haikumjumuisha Zuma miongoni mwa wagombea kutokana na kifungo alichopokea mwaka 2021 kutokana na kupuuza agizo la mahakama. Katika nyaraka za mahakama zilizoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP, mawakili wa Zuma na chama chake cha Umkhonto we Sizwe MK wanasema kifungo hicho hakimzuii Zuma kushiriki uchaguzi huo. Afrika Kusini inatarajiwa kufanya uchaguzi Mei 29 katika kile kilichotarajiwa kuwa uchaguzi wenye ushindani mkali zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu mwanzo wa demokrasia Mwaka wa 94. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.